Na maandalizi ya ziara ya Rais William Ruto katika kaunti ya Siaya yameendelea kushika kasi. Rais Ruto anatarajiwa kuzuru kaunti sehemu kadhaa katika ziara ya siku 4, ambapo Jumamosi akitembelea baadhi ya maeneo ambako Rais Ruto atazuru. Waziri wa Habari na Mawasiliano Eliud Owalo ameelezea kuwa ziara hiyo inaambatana na ahadi ya serikali ya Kenya Kwanza kutekeleza miradi ya maendeleo katika pembe zote za taifa. Rais Ruto ameratibiwa kuzuru maeneo bunge yote ya Siaya kuzindua miradi isipokuwa Alego Usonga na Ugunja. Waziri Owalo akitetea hatua ya kueleza kuwa haitakuwa rahisi kwa rais kuzuru maeneo yote ya Siaya.
As a people, we want to welcome the president to visit. We don't take it for granted that he's chosen to come to Gem and spend more time here and pray with us together. I believe from what I've gathered, the ground is ecstatic. Gemians are waiting on a number of things that the president will pronounce himself.
His Excellency the President will be making a 4-day tour of Nyanza. We have got several projects down the line. In this region, he will launch this digital laboratory. From there, he will go and commission Bondo Liunda Road. Before then, there is a major fish training institute in Nyando, okay, called Kabonyo Fish Training Institute, which is being built at a whopping 3 billion shillings. His Excellency the President will be coming there to commission it. From there, there's a road in Koru. Yeah? He's going to commission that as well. Then we move to Gem. We are going to have him launch another digital laboratory at Mutumbu, then a Thanksgiving service.